Unasema ilikuwa ni ajali, imekuwa ajali. Ajali gani unatuambia? Unajua venye unaongea ama kuna kitu unatumia iko kwa kichwa? Kwa nini hata kutoa tu machozi ya kulia mzee? We tunajua wewe si mwanajeshi. Kama wanajeshi wengine wameenda training, wanajeshi wamepiga zoezi, wana mambo wameona mengi. Unaona ako pale amebeba bunduki anatoa machozi. Wewe ni nani? Wewe unashindwa hata machozi tu unatuonyesha gogos. Ni nini we, ni sheria zetu za Kijaluo ama ni nini? Ama we si Mjaluo? Tukujue leo, tujuane, ni kukuja utuambie ukweli. Ni kwa nini una nguvu aina gani hiyo unatuambia saa hii? Nikiuliza pale juzi nilikuwa nauliza inakuwaje mzee anapanda ndege, mzee ni CDF, mzee ana rank zote, ndege zote ziko Air Force, mzee ni wa Air Force. Inakuwaje mzee anapata ajali mbaya kama hiyo? Sijaona machozi hata kwako wewe hadi mama. Mzee alikuwa amewafanyia nini? Si basi mngetuambia kama mimi nalia, mimi nalia, mimi nalia. Mimi mzee nimemuona, nimeanza kumjua kama yuko hapo akitajwa. Wewe amekulea, amekulipia school fee, bibi amekulipia mahari. Sijaona hata machozi. Ni nini mnajaribu kutuambia? Mimi sahii hata sahii nina risk. Sijui ni nini naweza tokea. Naongea kuhusu mzee. Kwa nini usiongee mambo ya mzee ile kitu tunajua? Kama wewe si mtoto wa Ogolla, tunaweza kuwa watoto wa Ogolla. Na hatuna uoga ya kukuambia. So mimi nataka utuambie hii nguvu yote umetoa na nani? Ama kuna kitu unajua kuhusu hii ajali? Sisi hata mimi mwenyewe mimi sijaamini mzee hayuko. Wewe unakujaje kuamini hivyo haraka? Ulikuwa unashinda na mzee, mzee alikuacha kwa meza jana. Mmekula, mzee amelala, ameamka hapo. Mzee akienda hii kazi yake alikuwa anaenda huko kula anapata ajali, alikuacha hapo. We mwenyewe una namba ya simu ya mzee, unaweza mcall, ulicall, ulisikia nini? Ama ni nini inaendelea? Nataka utuambie na ukuje utuambie kitu serious. Kama wewe si Jaluo utuambie. Nikionya Jaluo wenzangu. Leo nasema hadi hiyo tribe naonya Jaluo, hakuna haja ya kuoa tribe nyingine. Especially Kikuyu, unaoa ya nini? Mtu hata tuseme sasa hii umekuja umepata ajali, mtu anavaa goggles, hawezi lia, hana hata handkerchief. Angalia picha zote zilikuwa zimejaa, unaona wanajeshi wanalia. Wewe baba mzazi huwezi lia hao. Nguvu kama hiyo umetoa wapi? Kama mimi hadi sasa bado nina machozi, ukiangalia mzuri unaona nina machozi. Unajaribu kutuambia nini? Ndio hatujui kitu iliua mzee. Wewe unakimbiliaje kusema ilikuwa ni ajali? Haya, tumeona videos mingi zikienda huku. Gani tuamini gani? Sasa tukuamini mzee hiyo imeenda hivyo? Ama unajaribu kutuambia nini? So mimi najaribu kukuambia wewe si mwanajeshi. Tuseme basi wewe si mtoto wa Ogolla, tukutoe. Utuachie Ogolla, si tutulie venye tunalia. Wewe ni mwanajeshi, wewe umesoma wanajeshi wapi? Wewe umelelewa Barak. Wewe mzee amekulipia school fee. Hata huo bibi umeoa huyo Kikuyu anakufuata juu ya huo mzee. Wewe una nini? Kazi gani ushafanya ukapata pesa? Unakuja kutuambia wewe huwezi toa hata machozi, hata tone tu ya machozi kidogo. Hauna machozi, hauna huruma. Ama zile ulikuwa unaongea pale ni ulikuwa ni kama una act vitimbi. Umetuaibisha sisi kama jamii na hatuna uoga ya kukuambia. Umetuaibisha. Na basi sisi tunashuku boma ya Ogolla imebaki bila mtu. Hata saa hii tunaongea after mzee kuzikwa jana, nashuku kama uko kwa hiyo boma. Umeenda. Unakimbiza nini? So mimi kulingana na venye umefanya naona ni kama wewe si mtoto wa hiyo boma. Na sina uoga ya kukuambia. Baba yangu hata akiwa chokora anachimba kishima. Baba yangu hata akiwa nani anabeba takataka. Niende nipate mzee amelala. Ninatoka machozi hata kama nitazoea, nazoea kama nimeshalia. So wewe tunashuku wewe si Jaluo yetu na tunashuku sana.
Yeye sio Jaluo. Hata tushu.
Wewe ni kama ulikuja na mama yako.
Yeye sio Jaluo.
So kitu hata hiyo kitu ulikuwa umepewa ushike mic hapo, hata afadhali mtu kama mimi ningeitwa hapo ningeongea.
Na sikiza, wi liech turo wuon go. Wi liech turo mana wuon gi. Wewe nashindwa una uzito ya kutovaa gogos wapi? Matanga ni mzuri tu kama iko kwa mtu, unasema wacha tuvae jacket leo, tunaenda kwa matanga ya fulani. Wewe ulitoa hiyo uzito wapi? Ni kwenyu. Hujapasua hata kuni. Kuna kazi umefanya kwa hiyo boma? Kuna kitu umejua hata ni wageni wangapi walikula kwa hiyo boma? Kimila yetu ni lazima watu wakule. Unaweza tuambia watu walikula? Ama ni kuja kutuletea hizo nini? Unakuja tu hapo. Ulikuwa unatuonyesha longi. Unafikiri si hatuna malongi ama hatuna hizo madark goggles? Ninaumwa. Sasa bado ninaumwa na kifo ya mzae. Na hii mambo ya kutuambia ni ajali, hiyo ni yako. Uende uambie Kikuyu wenzako ama utafute baba yako umwambie. Na tunajua baba yetu pale amelala alale, na tunataka kujua ni nini ilifanyika. Hiyo unatuambia hiyo ni yako, enda uambie huo bibi yako. Na tuna haja na wewe. Mzee amekufa kijenerali, ndio tumekubali. Mzee alisema akikufa awekewe medals zake kwa kifua, tuliona. Wewe ni medal gani ukikufa sasa utatuambia? Kama unaona mzee kuwa baba yako na tumeona hakika hujalia, hata machozi tu ijatoka. So sisi tunakurule out, wewe si Jaluo.